Na wajumbe wenzangu kuwapongeza wenyeviti wa kamati ambao wamewasilisha taarifa zao katika bunge letu asubuhi ya leo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa muda wangu ni mfupi, napenda nijielekeze moja kwa moja katika masuala ambayo nimejipanga kuyachangia. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la uvuvi ni eneo ambalo kwa kweli serikali haijawekeza ipasavyo. Mara nyingi tumekuwa tukijielekeza kwenye operesheni zaidi kuliko kuwawezesha wavuvi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leseni za uvuvi zinafuata kalenda ya mwaka, yani Januari, Disemba. Na Januari ilivyoanza tu hata tarehe 15 bado operesheni za kuwasaka wasiokuwa na leseni zimeanza na kuwatoza faini kubwa zaidi ya milioni 1 kwa mvuvi mmoja, wakati leseni faini inaanzwa kutolewa baada ya mwezi wa tatu. Kuanzia mwezi Januari, Februari mpaka Machi wanatakiwa wavuvi wakate leseni zao, lakini mwaka huu kabla hata ya Februari operation imeanza, leseni wavuvi wangu Wanalingu unawafahamu, wa Msanga Mkuu, wa Mkubiru, wa Msimbati wamepigwa faini mpaka milioni 4. Hali kwa kweli kule ni mbaya. Mheshimiwa, nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba tumezungumza naye, walikuja wavuvi kutoka Kilwa pamoja na Mheshimiwa madiwani kutoka Kilwa, ameahidi kwenda Kilwa siku ya Jumapili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muombe Mheshimiwa Waziri asiishie Kilwa Kivinje na Kilwa Masoko. Katika ziara yake aende mpaka Mtwara, aende Msanga Mkuu, aende Mkubiru, aende Msimbati, aende Naumbu, aende Mgau, kwa sababu kero hiyo kwa kweli ipo kwa wavuvi wetu. Mheshimiwa Spika, nilipenda pia kutoa ushauri kwa serikali. Naomba wafanye utafiti, wajue ni nyavu zipi zinazoweza kuvua dagaa. Baada ya kuzijua, serikali yenyewe ingie mkataba na viwanda, wanunue hizo nyavu, watafute mawakala, waweke mawakala Kilwa, waweke mawakala Mafia, waweke mawakala wa kuuza hizo nyavu Mtwara, ili wavuvi wetu ikiwezekana wakopeshwe na wanaoweza wanunue, ili kuondoa hii sintofahamu ya kila siku tunawaelekeza nyavu za kununua, alafu baada ya siku mbili tunaenda kuzikamata hizo hizo tunazichoma moto. Kwa hiyo niiombe serikali yenyewe kama inavyofanya pembejeo za kilimo, kama inavyofanya katika maeneo mengine, na huku kwenye uvuvi yenyewe itafute mawakala wa kusambaza zana za uvuvi ambazo wao wamezipitia na kuzithibitisha na kuziona kwamba baada ya utafiti wao kwamba zinafaa kuvua samaki, zinafaa kuvua dagaa, zinafaa kuvua pweza, zinafaa kuvua kamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, huo ndio ulikuwa mchango wangu wa kwanza. Kwa kweli wavuvi wetu hawana amani, lakini ni eneo ambalo kwa kweli kama serikali hatuwawezeshi. Ukiacha mradi wa MASEP ambao ulipita kipindi hicho, hakuna mradi mwingine wa uhakika ambao umekuja wa kuwezesha wavuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nililetewa na naibu Mheshimiwa Waziri injini ambazo kama wizara iliona wangeweza kuzitoa kwa ruzuku kwa wavuvi. Nilivyoenda kuwatangazia wavuvi wangu, waliniambia hizo mashine ni ndogo sana kwa kwenda nazo baharini. Sasa sijui wakati wizara wananunua waliwashirikisha vipi labda wavuvi wetu. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo nitaka na mimi nilichangie ni eneo la ununuzi wa korosho. Mheshimiwa Spika, tulifurahi sana serikali ilivyoamua kununua korosho kutoka kwa wakulima wetu na bei ambayo iliitoa. Lakini muda ambao tunauchukua katika mchakato mzima wa kununua korosho kwa kweli ni mrefu mno. Kwa kawaida ununuzi wa korosho unaanza mwezi Oktoba, ikifika Disemba wanavyokwenda Christmas wale wanunuzi inakuwa ni kama ununuzi umeishia. Wanavyorudi sikukuu za mwaka mpya, labda minada ikiendelea ni mitatu minne na ununuzi unakuwa umeisha. Sasa hivi mpaka mwezi Februari Hata 60% ya ununuzi haijafikiwa. Uhakiki wamehakiki zaidi ya tani 200,000, lakini waliolipwa hawajafika hata kufikia tani 150,000. Lakini cha kushangaza katika takwimu zetu tunaambiwa katika vyama 605 wameshalipa katika vyama 600, lakini ukiangalia tani zilizouzwa hazijafika hata tani 150,000. Sasa sijui hizo takwimu zimekaaje, watatuambia wanaokuja kutujibia. Lakini swala jingine, halmashauri zetu zote za kusini, ushuru wa korosho ndio chanzo chetu kikubwa cha mapato. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mwaka wa fedha wa 2019 2018 2019 bado miezi mitano tumalize, na hatujapata ushuru na hatuna uhakika kama tutapata na hatujui kama tutapata tunaopata lini. Niiombe serikali swala la ushuru kama ambavyo wadau wengine wamelipwa, na kwa kawaida ile ile 3,300 ambayo serikali ilisema itanunua kutoka kwa wakulima, wadau wote wangepata pesa zao kutoka kwenye pesa zile zile bila hata kuhitaji bajeti nyingine. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Spika, niombe serikali ijitahidi kuhakikisha wadau wote wanaohusika katika ununuzi wa korosho na wakulima wetu hasa wakubwa, maanake wakulima wakubwa mpaka sasa hivi hawajaanza kulipwa. Imekuwa kama ni adhabu sasa kuwa mkulima mkubwa wa korosho. Mheshimiwa Spika, naunga mkono.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.